Kuna yale common ambayo tunaweza tukayachukua wote, lakini kuna yale ambayo hatuwezi tukayabeba mazima mazima tukayaleta kwetu. Kuna nchi nyingine yale mambo ambayo kwetu sisi kimila na tamaduni zetu sio sawa, kwa wao ni sawa. Sasa hatuwezi kuchukua ukwao tukauleta kwetu. Na hii inanikumbusha mara moja tulikwenda kwenye mkutano wa nchi za Commonwealth. Katika nchi zile sisi wa Afrika tulilaumiwa sana kwa kuto kuwatambua baadhi ya wenzetu makundi mbalimbali kwenye dunia. Tulilaumiwa sana, tukaanza kujitetea, lakini nami nikasimama nikawaambia swala hili hatulazimishani kwa sababu ni mila na desturi za nchi kwa nchi. Nikawaambia kwa mfano ninakotoka mimi mwanamume kuwa na kawaida, lakini huku na tulikuwa tunafanyia mkutano pale Uingereza. Nikaambia hapa Uingereza nikisimama leo niwaambie mwanamume wenu mmoja awe wake wawili watatu, mtaninyonga, kwa sababu si utamaduni wenu, si makubaliano yenu. Lakini kwetu mie ni kawaida. Wakaishiwa nguvu. Kwa hiyo demokrasia inakwenda kwa mila pia na tamaduni pamoja na misingi ile ya kimataifa tuliyokubaliana. Kwa ndugu zangu, tunapoadhimisha siku hizi za demokrasia, tuende kulingana na mambo yetu, tujitathmini kulingana na hali yetu, na tuone wapi tuna kasoro, wapi tuna mapungufu, tupendekeze, turekebishe, tuende. Nakaribia kumaliza, lakini kabla sijamaliza niseme, wanawake mpo? Haya, leo hapa mmempa tunzo rais wenu, rais mwanamke, kwa bashasha na furaha kubwa. Lakini nataka niwaambie wanawake, bado hatujaweka rais mwanamke. Rais mwanamke huyu amekaa kwa sababu ya kudra ya Mungu na matakwa ya katiba. Wanawake oye! Tulichokichangia sisi na dada zetu na mama zetu kina mama Anna Abdallah ni ile kusukuma mpaka mwanamke akawa makamu wa rais. Ule ndio mchango mkubwa tumeufanya wanawake. Wanawake oye! Lakini kufika hapa, kama isingekuwa kudra ya Mungu, ingekuwa ngumu sana. Tungefikia hapo kila mwaka tunakwenda hapo ni hapo ni hapo. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Wanawake oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mwaka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Nani kawaambia? Wanawake oye! Fadhila za Mungu zikija mikononi kwako usiziachie. Hizi ni fadhila za Mungu ndugu zangu. Wanawake wamefanya kazi kubwa kuleta uhuru wa nchi hizi. Wanawake tumefanya kazi kubwa kujenga siasa za nchi hizi.
Tumebeba sana wanaume katika siasa za nchi hizi. Leo Mungu ametupa baraka mikononi. Tukiiachia Mungu atatulani.
Twende pamoja na Mama Samia kwa matokeo ya haraka.
Wanawake oye! Kila mmoja pale alipo. Wanawake oye! Tanzania oye! Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Mungu abariki demokrasia yetu Tanzania. Mungu atubariki wanawake wa Tanzania. Na waaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
I'm a superwoman.